Wa bao moja na ikachukua ushindi wa kombe. Lakini hapa tunakutana na mchezaji wa AB1, tutakwenda kuongea naye kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Habari yako kaka?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, niko vizuri.
Ndio, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani na wewe ni nani katika timu ya AB1?
Kwa majina anaitwa Atukuzwe Bungwa na ni mchezaji striker wa ABA Simba.
Ndio, tumekwenda kuona mechi ilikuwa ni nzuri sana, na unapoangalia katika mechi hii mlikwenda kujishindia ushindi wa bao moja. Wewe ulionaje mchezo wa leo na pia unajisikiaje kuhusiana na furaha leo?
Mchezo wa leo kwanza ni fainali. Fainali ni ngumu kwa sababu timu zimejipanga, wote ni mabingwa, lakini Mungu amependeza nasi tuwe mabingwa zaidi kwa sababu sisi mabingwa na tumecheza mpira, tunamshukuru Mungu tumeshinda mechi hii ya leo.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako kaka.
Ndio, asante.
Habari yako kaka?
Nzuri sana, za kwako?
Njema. Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Di Maria, hilo ndo jina langu maarufu.
Ndio, wewe ni mchezaji wa timu ya AB1 tunavyokutambua. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mechi ya leo ulivyoiona mara baada ya nyinyi kuchukua ushindi wa leo?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri, wao walijipanga na sisi tukajipanga, sema bahati haikuwa kwao. Bahati ilikuwa kwetu na Mungu akasaidia tukawa tumetoka na ubingwa.
Lakini tulikuwa tumeona mechi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa upande wako ulikuwa ushaanza kujisikia kitu gani baada ya kuona mechi ilikuwa ngumu sana?
Mechi yote ya fainali haijawahi kuwa nyepesi. Mechi yote ya fainali yani waga ni ngumu, hata kama unaenda kukutana na mdogo wako lazima mechi itakuwa ngumu. Na ugumu wa mechi kila mtu aliuona. Lakini bahati nzuri kwenye dakika za mwishoni mechi ikawa nyepesi kwetu, Mungu akasaidia tukawa tumescore.
Asante sana kwa muda wako kaka. Nini ambacho umejisikia baada ya mchezo wa leo?
Yaani make ni furaha kubwa sana kama vile mimi mshabiki sugu wa Simba.
Leo una furaha kubwa.
Kubwa kabisa.
Utalala na viatu leo
Yaani mai kwenye godoro mwanamke atafua kesho asubuhi.
au vipi?
Yaani kama kawaida.
Basi atapandisha kwa juu tuone kombe kwa pamoja tunashangilia. Sogea huko tu.